Tumia nguvu kubwa sana. Sasa hizi timu kubwa zina tabia moja. Kipindi cha kwanza ukitumia nguvu kubwa sana, wala hawakulazimishi.
Wanakuacha utumie.
Wanajua
Imekuwa ni timu ambayo inatupaga matukio mengi sana dakika 90 ya kutana na Simba, akikutana na Yanga. Nakumbuka mchezo wenu ulivyoenda kule, ilibidi refa afanye yake, unakumbuka?
Nakumbuka. Lakini ule ujumbe Chagamba sio wa Yanga peke yao. Ule ujumbe kwa vilabu vyote vyenye malengo makubwa. Kwenye ambia Chagamba ni kweli Kouma kaletwa kwa ajili ya kucheza CRDB. Eh?
Haiwezekani.
Au kaletwa kwa ajili ya kucheza CRDB.
Haiwezekani.
We, achana na ule mwanamume.
Miraji.
Mimi nakwambia Chagamba tumkosoe anapoteleza. Lakini Chagamba usiseme eti mimi namuweza. We Agostino Okejepha Ikangalombo.
Walikuwa na mashabiki
Eh! Mchezaji wa kigeni anakosa kuingia kwenye ile first 11 ya wachezaji 10.
Ngoja, kuna kitu ichunguze Simba na timu zozote zinazohusika na sekta za ulinzi. Simba dhidi ya JKT, Simba Mashujaa.
Aya. Wakina nani hapa? Tumaleta kina Mavambo hapa. Mona wakina Agostino Okejepha, wakina Valente, tumewaleta.
Ndio.
Wakina Karabusha Mo. Chagamba ule ujumbe sio wa Yanga peke yao. Tena nakwambiaje, ule ujumbe si ndio unatuhusu zaidi kuliko Yanga.
Wa Manara.
Ukiangalia pembeni, umeona, ukiangalia kati kote wanaenda kupiga pini, Yanga hakuna kupita. Lakini kipindi cha pili Namungo njia hizo zote zinapitika. Pembeni panapitika. Ule ujumbe anafikishia viongozi wa Simba, wao ndo wanapoteza ladha ya dabi. Ndio maana watu sasa hivi hawaumii kupitiliza kwa kuhusu dabi. Tumeenda kuchekelea Yanga alivyotolewa hapo na nani Champions League.
Ndio furaha ilobaki.
Sasa kama unaikosa hilo unaipata nyingine iko wapi?
Karibu ulimwengu wa mpira, karibu ulimwengu wa kuzungumza mpira ambao mimi pamoja na Miraji mara moja unemuona akiwa na kibaragashia kichwani kwake na kanzu kutoka Kauga Kanzu Classic, tunazungumza kile ambacho kimewekwa kwenye ulimwengu wa soka na kinazungumzwa sana kwa kipindi hicho. Na sawa ya kwamba tukiwa tunazungumza mimi pamoja na Miraji mara moja, wa baba ya bima nchini Tanzania MJ ndo anatupa ruhusa ya kuonekana mbele yako, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Unapata bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, bajaji, pikipiki ama gari lako, lakini vile vile utapata bima kwa ajili ya makazi, nikimaanisha bima kwa ajili ya nyumba yako, bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MGen. Na usisahau kwa wale wafanyabiashara wote, bima kwa ajili ya biashara inapatikana MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini mbinu nyepesi na rahisi zaidi ni kuskani QR code hii unayoiona hapa, itakupeleka moja kwa moja kwenye idadi na orodha ya bima zote ambazo nimekutajia na zile ambazo nimezisahau pamoja na maelezo yake, na kutoka pale utachagua kilicho bora kwa ajili yako na kukata hapo. Lakini wako mawakala wa MJ wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Hawa wanapatikana huko uliko wewe, na kazi yao kubwa ni kusubiri wewe ukate bima kutoka MJ. Huku Kauga Kanzu Classic, narudia tena Kauga Kanzu Classic, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan wanakupa kilicho bora kwa ajili ya mfungo wa Ramadhani, lakini vile vile mwezi wenyewe, nikimaanisha ya kwamba ukifika pale Kauga utagundua kabisa ya kwamba hii sasa ni ofa ya Ramadhani. Na hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Che Guevara Miraji mara moja. Yaani kama umetoka kuozesha.
Ah, si unajua vitu vya Kauga.
Hatari.
Vitu vya Kauga mzee wangu. Kuna unyama.
Sasa hapa tunakutana na Dimitar Pantev.
Hapa.
Tunakuta Shenani.
Ah, leo hapo nakwenda kama Benchika.
Kama Benchika.
Au mwenyewe Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore.
Yaani leo niite Benchika au Ibrahim Traore.
Ah, leo
Chagamba, jana nimeenda Kauga. Wale wamba wanatisha.
Balaa.
Oya. Wana kanzu. Wana kanzu, yani mtoto mwenye mwezi mmoja Ana kanzu yake.
ana kanzu yake.
Yaani kuanzia mtoto wa mwezi mmoja.
Anakwambia mpaka miaka 100.
Sijui unaelewa eh? Mwezi mmoja ana kanzu yake.
ndio Alafu Miraji, mimi kinachonifurahisha ni kwamba
yani mimi sieleweki, mara huku nataka. Yani sieleweki.
Ubebe vyote.
Shalufana ananiuliza wewe mara moja.
Mbona ueleweki tukuchukulie ipi? Alafu kinachonifurahisha Miraji ni kwamba mzigo unaochukua Kauga. Hivi unajua ile mimi nani ile ya kunukia nyumbani ile. Ujue imeisha vile vile ilivyo.
Kwanza mwenyewe unanisikiaje hapo naongea kwa udogo? Ongea kwa ukubwa.
Jambo ambalo limenifurahisha zaidi
ukubwa. Umesikia kwanza madude yananukia. Kauga hayo.
Yaani kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni kwamba ukinunua kanzu kutoka Kauga, ukinunua chochote kutoka Kauga, Kinakwenda vile vile katika muda wote utakaokitumia, sio ufue mara moja rangi ianze kubadilika.
Zile ndo shughuli zao. Unajua Shagamba, hao wengine wanaigaiga tu.
Ndio.
Sijui unanielewa. Watu wanakwambia kwenye ule msafara wa mamba.
Kenge pia lazima awe.
Kwa hiyo wengine wanaigaiga, mwenye shughuli zake Kauga.
Kauga mwenyewe.
Yaani Kauga ndio mwenye shughuli zake. Ndio maana Kauga akikuona tu mtolee Hunaini.
Anakwambia wewe
Yaani akikuona tu mtolee Hunaini, mtolee 52.
alafu anakutajia na namba,
Yaani yeye anajua yani wewe kanzu gani itakukaa na saizi gani. Umeona wenye shughuli zao, lakini wengine mpimishe. Vua hii imekubali.
Hii hapana, hebu kalete nyingine tujaribu.
Yeye Kauga akikuangalia tu.
Tujaribu ile nyingine.
Yaani yule ndo dokta. Yaani yule ndo dokta wa kanzu. Umeona Tanzania mzima na East Africa Kauga.
Tanzania
Au wengine hawa ndo wasaidizi tu.
Lakini Miraji,
Lete mkasi ndo hawa wengine.
mimi pia nachonifurahisha mzigo unakotokea.
Lete pini.
Wengine wanaenda kuchukulia si wapi.
Nchi zote ana mzigo mpaka China yule Kauga. Yeye ni kusema Dubai, sijui Saudi Arabia, sijui Uturuki, China, yaani mzigo wote unaotaka pale Kauga upo.
Hata mali Uturuki. Miraji, mtu achane na Kauga toka tumalize kwanza. Kwema lakini wazima nyumbani.
Aiwe, alhamdulillah, kwema mzee wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Chagamba, sijui wewe.
Miraji, mfungo unaendelea kama kawaida.
Mfungo unaendelea Chagamba. Ya, kama kawaida tunapunguza mafuta, tunatengeneza afya bora kabisa ya.
Tunapunguza mafuta, mwili unakaa sawa. Ukiachana na faida zingine zote, lakini mwili lazima ukae sawa.
Acha hizo zingine mzee wangu, tutakesha hapa.
Tutakuwa tumalize. Miraji, kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mpira wa sasa hivi, lakini kwanza kuna mechi.
Tutakesha. Yapi hayo? Ndio.
Ninyi mnacheza na Tanzania Prison, Young Africa anakwenda kumalizana na Namungo saa 1.
Saa 3. Saa 1. Ya.
Yaani kufika leo ndo kwa mara ya kwanza ligi 10 toka nimezaliwa inaisha saa 5 kasoro maana yake.
Azam kashafanya sana ila atufuatilii tu.
Yaani mimi nasema mapacha Kariakoo.
Kwa mapacha Kariakoo sawa.
Yaani saa 5 kasoro ndo mechi zinaisha, tunaenda kulala.
Kwa mapacha Kariakoo, kwa mapacha Kariakoo, sawa. Ila Azam saa 3 saa 4, kashagonga sana.
Michezo yake hiyo. Kashapiga sana.
Sana kashagonga. Ya kawaida.
Sasa Miraji, mimi nataka tuzungumze asili ya hizi mechi huwa zinakuwaje? Yaani Simba dhidi ya Tanzania Prison, japo uwanja ni tofauti. Young African dhidi ya Namungo. Kwenye kumbukumbu yako hii michezo huwa inakuwa namna gani wakikutana?
Unajua Chagamba, Namungo anaweza akakupa mchezo mzuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Namungo yani akawa ipo chini sana.
Kushikilia bomba akashinda.
Yani kipindi cha kwanza unamwona Namungo ipo juu. Umeona anawadhibiti kweli Yanga wasitengeneze nafasi sehemu ambayo hakuna nafasi.
Inabaki hivyo hivyo, haipo nafasi.
Inabaki hivyo hivyo. Ukiangalia pembeni, umeona, ukiangalia kati kote wanaenda kupiga pini, Yanga hakuna kupita. Lakini kipindi cha pili Namungo njia hizo zote zinapitika. Pembeni panapitika, kati panapitika. Sijui unanielewa. Msimu ulioisha kipindi cha kwanza Namungo alitupa mechi nzuri sana. Lakini kipindi cha pili kilivyoanza, tunavyozungumzia dakika kama 15, kama dakika 10 hivi, kwa sababu kuanzia dakika 45 mpaka dakika 58 Namungo tayari kashachukua chuma tatu.
Wakati kipindi cha kwanza alitoa bila bila.
Nga nga nga. Ya, mechi ilikuwa tough sana. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tunaangalia msimu huu ndo mechi ya kwanza, watatupa nini, lakini kwa kufungwa kupo pale pale.
Wanataka watupe nini? Huenda Miraji hizi timu
Tunategemea mchezo utakuwa mzuri.
ndio Namungo atafunga.
Ila kwa kufungwa sidhani kama atafungwa goli moja.
Ni kwamba kipindi cha pili Miraji Namungo akija
Sidhani kama atafungwa goli moja. Mbili mimi naziona.
sio moja. Mbili.
Mbili naziona.
Miraji, ni kwamba yani Namungo kipindi cha pili wanachoka ama Young African kipindi cha pili wanakuja kusahihisha makosa.
Unajua Chagamba, unapocheza na timu ambayo imekuzidi, si ndio? Unapotengeneza kosa hata dogo linaweza likawa kubwa. Sijui unanielewa, ndio kitu ambacho anachozidiwa Namungo. Umeona Namungo kipindi cha pili anavyorudi, umeona anakuwa ipo chini kwa sababu kipindi cha kwanza akatumia nguvu kubwa sana. Sasa hizi timu kubwa zina tabia moja. Kipindi cha kwanza ukitumia nguvu kubwa sana, wala hawakulazimishi.
Wanakuacha utumie.
Wanajua utachoka sana. Kipindi cha pili sasa ndo wanakulazimisha. Kipindi ambacho wanakulazimisha wao ushachoka.
Ushachoka.
Kwa hiyo kwenye kosa dogo ndo wanakuhukumu. Umeona, unafanya tena kosa dogo wanakuhukumu. Unafanya tena kosa dogo wanakuhukumu.
Dakika 45 za pili zinakuwa nyingi kuliko kipindi cha kwanza.
Zinakuwa nyingi. Alafu zinakuwa nyepesi, yani nyingi afu nyepesi. Umeona, za kipindi cha kwanza zinakuwa ndogo, alafu zinakuwa ngumu. Yaani ndogo alafu ngumu. Sababu si unakaba sana. Umeona, kwa mkubwa naziona ndogo. Kwako wewe zinakuwa ngumu.
Umeona, lakini kipindi cha pili kwako wewe unaziona nyingi alafu rahisi.
Na Mungu amekuwa ni timu ambayo inatupaga matukio mengi sana dakika 90, akutana na Simba, akutana na Yanga. Nakumbuka mchezo wenu ulivyoenda kule, ilibidi refa afanye yake, unakumbuka?
Nakumbuka.
Akasema hii mechi itakuwa hii.
Chagamba bwana, hapo umeongea kwa ukubwa. Wewe miayusho sana. Na ukienda kwa Tanzania Prison Chagamba.
Hapo Hapo sasa.
Hatari mzee wangu. Hajawahi Chagamba kutupaga mechi rahisi.
Ngoja, afu Miraji ngoja.
Tunapataga matokeo. Lakini hawajawahi kutupa mechi rahisi.
Miraji ngoja, kuna kitu ichunguze Simba na timu zozote zinazohusika na sekta za ulinzi. Simba dhidi ya JKT, Simba Mashujaa, Simba na Prison.
Aya. We! Hatari baba.
Kuna shida gani? Nyinyi ni wahalifu. Mnakuja wahalifu.
Unajua Chagamba ipo ile ipo hata Ulaya ipo. Kuna mechi fulani akicheza Arsenal na timu fulani unaona kabisa ngaa.
Kama na Spurs.
Sio, unanielewa? Kuna mechi fulani akicheza Man City na timu fulani unaona ngaa. Kuna mechi fulani Liverpool akicheza na timu fulani unaona ngaa. Sio, unanielewa? Ukiacha ile michezo yao mikubwa. Kwa hiyo Tanzania Prison na Simba toka kipindi hicho. Sio sasa hivi tu Chagamba, toka kipindi hicho.
Watu wanaumana.
Umeona wanatupaga mchezo unakuwa mgumu sana. Na ukiangalia ule ukanda ambao tunaucheza leo, ule ukanda sisi tushapoteza matokeo. Yaani kuanzia Morogoro mpaka Dodoma, Tanzania Prison ule ukanda na bahati nao kuliko hata kule kwa Mbeya.
Dodoma. Kuna hii ya Morogoro.
Umeona, yaani umepona kule Mbeya, anaweza akatupa mechi ngumu tunachukua pointi 3, lakini ukanda Morogoro Dodoma anatupa mechi ngumu, unaweza kuja kushangaa suluhu au akachukua pointi 3.
Na jinsi ndio Mbangula hii.
Eh?
Ndio ile ilikuwa Mbangula.
Na Mbangula kapona karudi, na sasa hivi mbele si unajua pale kuna George Mpole. Wana George Mpole wale, usijisaulishe.
Si mtihani.
Unaongea kwa udogo. Ongea kwa ukubwa.
Wana George Mpole.
Hatari Chagamba, wana George Mpole wale.
Mbangula alipata
Afu angalia hali yao waliokuwa nayo. Umeona? Kwa hiyo wanataka kwenda kuonesha. Umeona pakati wamepata matokeo, walishinda 3-2. Umeona tupo nao sisi sasa. Na unaujua ule ukanda, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Mimi nikiangalia Simba hii kazuiliwa na wale Prison.
Chagamba, mchezo wa mpira ule wewe, mchezo wa mpira. Kwani Tanzania Prison kipindi anatuchukua tulikuwa tuna wachezaji hafifu?
Ila ile ya Fabrice Ngoma
Tulikuwa na wachezaji hafifu? Hapana Chagamba. Timu inaenda kucheza fainali ya shirikisho. Unasemaje hafifu? Fainali ya shirikisho timu inacheza.
Kwani Miraji ni msimu huu, msimu Si msimu juzi?
Chagamba. Kwani Fabrice Ngoma Simba kacheza misimu mingapi?
Msimu uliopita ndo wa mwisho.
Sasa kwani msimu wa mwaka juzi hakuwepo?
Alikuwepo.
Sasa kwani umemtaja nani?
Ile ilikuwa Fabrice Ngoma ile ilikuwa shajichokea, ile Simba ilikuwa imechoka Miraji.
Simba imechoka vipi? Imecheza robo finali Champions League. Kwani robo finali haikucheza ile?
Ndo yule Ilicheza.
Sasa Chagamba.
Mbangula alikuwa na
Sasa Chagamba, haya ukizungumzia ile na hii kwenye mashindano ya kimataifa bora hivi.
Bora hii ya juzi.
Wewe hii imeisha, iloisha group stage.
finali. So hii hiyo fika finali.
Ndio maana nikakuuliza ile ya mwaka juzi tuliofungwa na Tanzania Prison kwenye mashindano ya kimataifa na hii tuliotoka group stage kwenye mashindano ya kimataifa, ipi bora?
Ya finali.
Ile ya finali, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Sasa Tanzania Prison akachukua pale pointi zake 3.
Miraji, tuzungumze kitu kimoja.
Ndio.
Nipe utabiri wako kwanza.
Utabiri? Inshallah leo sisi tunapata matokeo.
Ndio.
Tunapata matokeo yoyote, lakini tunapata pointi 3. Hiyo goli moja, hiyo goli mbili, mchezo huwezi kuwa mwepesi. Ila tukitumia nafasi, kwa sababu nafasi Tutatengeneza nyingi sana leo.
goli nyingi. Ai, Simba alibasi.
Tukitumia nafasi. Mzee wangu, futari itashuka vizuri kwa sababu si unajua futari inashuka kuanzia majira saa 2:30. Pale kidogo naongezea na vitu vya juu pale vyenye ndimu nini, venye sukari sukari, futari pale ndio inashuka. Futari itashuka vizuri.
Na huku Ruangwa?
Ruangwa huko goli mbili zipo.
Goli mbili zipo.
Huko zipo.
Miraji, mtoto wake huko kuna jambo moja limetrendi likazunguka kwenye ulimwengu wa soka takriban siku 3 4.
Lipi? Lipi Chagamba?
Haji Sunday Manara ametikisa, akatikisa, akasema sasa aka dunia kama michezo, acha kwanza nikachekeche kidogo. Miraji, nimeangalia ile interview takriban mara 4.
Ndio.
Kwa sababu iliwekwa katika mfumo wa vipande, na niwashukuru Crown wametufanyia jambo zuri sana, kwa sababu ile ni surprise, hakuna aliyetegemea katika kipindi kama hichi. Unamchukua mheshimiwa, kwa sababu sasa hivi sio Haji Sunday Manara, anaitwa Mheshimiwa Haji Sunday Manara. Diwani wetu, Diwani wetu yule Miraji.
Safi sana.
Sisi diwani wetu.
Najua wewe si mtoto wa Kariakoo.
Sasa Diwani wangu yule.
Kwa diwani wako. Sawa.
Kwa akazungumza pale.
Lakini alichokizungumza Miraji ndio kimekuja kuwa skendo kwenye ulimwengu wa soka.
Ndio.
Amezungumza yale mambo ambayo amezifelisha Simba na Yanga kwenye transformation, akazungumza mifumo ya utawala wa Simba na Yanga, lakini vile vile akazungumza kipi kimetokea kwenye robo finali upande wa Young African.
Ndio. Ndio.
Kwanza swali la kwanza liloulizwa na mimi nimependa alivyojibu. Aliulizwa kwamba kuto kwenda robo finali kwa Young African ni kufeli, akakiri ni kufeli.
Ndio.
Japo watu wengi hawataki kukubaliana na hilo, lakini mimi nakubaliana na hilo kwamba kuto kufika robo finali kwa Young African ni kufeli. Na amezungumzwa mengi mle.
Unajua Chagamba, hivi vilabu viwili hivi Simba na Yanga
Ndio mapacha wa Kariakoo ambao diwani wao Haji Manara.
havipendi mno kuambia ukweli, ila Yanga wamezidi.
Eh?
Hivi vilabu viwili Simba na Yanga havipendwi, yaani havipendi kuambia ukweli, ila Yanga wamezidi.
Ndio. Yanga wamezidi.
Yanga wamezidi, yaani wote hawapendi, ila Yanga wamezidi.
Hawapendi ukweli. Yaani hawapendi ukweli zaidi. Ndio. Kivipi?
Yaani Yanga kwenye baya wanataka usifie, kwenye zuri usifie. Simba kwenye baya unaweza ukakosoa, watu kujibu watu wachache, lakini wameelewa. Yanga hawakujibu wachache, Yanga wanakujibu wote, ingawa wamekuelewa, lakini wanakujibu wote, wanakuja.
Wanakuja.
Lakini Simba wapo watakuunga mkono tena kwa sauti kabisa, hata kama hakutaji jina, lakini utaona kabisa interviews zinaofuata, unaona kabisa hao wananisupport kwenye boti moja, umeona.
Yaani mko kwenye boti moja.
Lakini Yanga wote wanakukataa, si unanielewa? Na ukiangalia Chagamba, ile sumu inatengenezwa juu hivyo.
Ndio.
Chagamba, tuongee ukweli, ukisikiliza ile interview ya Haji Manara unaenda kuikosoa wapi? Kwa sababu ule ujumbe Manara kaongea kwa upande wake yeye, yani sehemu aliyokuwepo kwa sasa, lakini ule ujumbe Chagamba sio wa Yanga peke yao, ule ujumbe kwa vilabu vyote vyenye malengo makubwa kwenye mashindano ya Champions League, kwenye mashindano ya shirikisho.
Yaani ule ujumbe
Yaani wewe kama unataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho na Champions League, kausikilize vizuri ujumbe wa Haji Manara na ufanyie kazi, utafaulu.
upi huo Miraji kati ya vile ambavyo ameongea?
Chagamba, unakataa vipi sisi kama msimu huu hatujafeli?
Tumefeli.
Kipindi ambacho tunaingiza timu nne group stage, Manara alifanya interview. Umeona, akazungumzia kitu.
Na akazungumza kitu.
Hii hatua tuliofika sasa hivi ni moja kuonesha kama vilabu vyetu sasa panaelekea pazuri.
Vimekuwa.
Hapa tunatakiwa sasa tupate ukweli na uwekezaji uliokuwa mzuri. Manara kaongea fakti sana ile interview ya mwanzo. Hii ni marudio au ni mwendelezo pale tulipoteleza, kwa sababu tahadhari alitoa nyuma.
Kabla watu hawajacheza hata mchezo mmoja.
Umeona, kabla hatujacheza hata mchezo huu alitoa tahadhari.
Mmoja.
Sasa hapa tunahitaji tusajili kweli. Aliongea Manara, tuache sajili za janja janja. Mbona kula wa kumtoa akili? Chagamba, Champions League shirikisho tumetoka lini? Si juzi.
Juzi tarehe 26.
Sasa kosa la Manara lipo wapi kwenda kuongea? Kwa sababu Manara kaenda kuongea kipindi ambacho pale pale kwa moto, kwa sababu tumetoka juzi. Haya, kwa mfano Manara angeenda kuongea ligi imeisha ndo katengeneza nini?
Hata wiki tu.
Manara alivyoongea juzi ndo kaenda kutengeneza Chagamba. Chagamba tunakataa nini? Angalia sajili alizofanya Azam msimu ulioisha. Angalia sajili alizofanya Azam misimu kama miwili iliyopita. Katuletea hapa wa Mexico hapo, sijui akina Santos, sijui wakina Meza, sijui wako wapi Chagamba? Sajili za janja janja tu. Unataka kuniambia ule ujumbe Azam hauwahusu?
Kwa kile ambacho alikuwa anakisema.
Angalia sajili tulizofanya sisi. Sijui unanielewa. Tumewaleta hapa wakina nani hapa? Tumewaleta kina Mavambo hapa. Umeona wakina Agostino Kojefa, wakina Valente, tumewaleta wakina Karabusha Mo, kikosi ambacho kilichocheza fainali ya shirikisho first 11 wamebaki wachezaji watatu mpaka sasa hivi.
Ndio. Walocheza finali.
Kile first 11, nazungumzia first 11 kwa sababu wakina Duchu si bado wapo. Wale ambao waliokuwa wanaanza wamebaki hawa watatu.
Mmebomoa watatu. Mmebomoa wote.
Manake unaenda kumgusa Kapombe, unaenda kumgusa Yusuf Kagoma, unaenda kumgusa Mpanzu, mwingine nani?
Labda nani goalkeeper wenu ambaye sasa hivi yuko nje?
Nani? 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 Si ndio hayupo, katolewa kwenye mfumo. Yaani yule sasa hivi katolewa kwenye mfumo, anatibiwa, akipona, akirudi kwenye usawa tutaangalia. Kwa sababu sheria sasa hivi, umeona kipa kigeni ni mmoja. Kwa hiyo tutaangalia Kasari katupa nini, Kamara anataka kutupa nini, mmoja wapo lazima aondoke.
Oh, sawa.
Lakini sasa hivi hayupo, wamebaki hawa watatu.
Watatu.
Chagamba, angalia dirisha dogo usajili ambao tunaenda kufanya, wameingia wachezaji wangapi?
Kama sita kama sikosei.
Wachezaji sita. Yanga wameingiza wangapi?
Namba ile ile kama sikosei.
Dirisha kubwa Yanga wameingiza wangapi? Makocha tumebadilisha wangapi? Hivyo nataka kuniambia Chagamba, ni kweli Kouma kaletwa kwa ajili ya kucheza CRDB? Eh?
Haiwezekani.
Aura kaletwa kwa ajili ya kucheza CRDB?
Haiwezekani.
Chama kaletwa kwa ajili ya kucheza CRDB?
Sio ukweli.
Kasari kaletwa kwa ajili ya kucheza CRDB. Sasa Manara unamkosoa wapi Chagamba?
Kuna sehemu alipozungumza kwamba kuna wachezaji unawasajili hata sabu akawa na kadi ambao
Chagamba, Agostino Okejepha, Ikangalombo.
walikuwa kadi na mashabiki
Mchezaji wa kigeni anakosa kuingia kwenye ile first 11 ya wachezaji 18 ambao kuna wale ambao yani ile first 11 ambao tuna ukiwa unaenda kucheza mchezo wowote, wachezaji wanatakiwa wale kwenye karatasi inayopelekwa kwa wale viongozi wanaosimamia ule mchezo, wachezaji 18.
Ligi kuu hiyo.
Maanake kwenye karatasi tunasema first 11. Kuna wengine watakaa benchi, kuna wengine wataanza.
Na kuna wanaanza moja kwa moja.
Sasa wale 18 mchezaji wa kigeni anakosa nafasi mpaka kwa wale 18.
Yuko juu.
Yupo juu. Tumemwona Agostino Okejepha, tumekaa naye sana VIPB. Unaona? Tumemwona Ikangalombo, tumekaa naye sana VIPB. Manara unamtoa akili wapi? Eh? Kusema Chagamba tupate wachezaji 7 au 8 konki kuliko kuchukua wachezaji 12 wengine wanaenda kukaa tu pale Chagamba.
Ambao ni konki mashine kweli, unajaza nafasi.
Hatufanyi kweli hivyo?
Ni kweli, yani kila mtu lazima afikishe 12.
Sasa unakataa nini? Ule ujumbe Chagamba kwa klabu yoyote yenye malengo kufanya vizuri mashindano ya kafu, ule ujumbe unamuhusu Chagamba.
Kila mtu. Lakini kwa wenye malengo.
Wao Yanga kama wanaukataa, mimi nawasisitiza viongozi wangu, ule ujumbe wa Manara wakausikilize, alafu waufanyie kazi. Ule ujumbe una faida kubwa mno kwa viongozi ambao wanaojitambua, ule ujumbe. Kwa sababu Chagamba, bora Chagamba uchukue mashine 7 7, alafu nafasi ya watu watano mshahara wao utoe uongeze hawa.
Za maana kuliko kujaza 12.
Sijui unanielewa? Hata wakiteleza unatakiwa uwakumbushe, sikilizeni, sisi tumepunguza idadi ya wachezaji.
Baada ya 12 tumechukua nenyewe 7.
Umeona, baada ya 12 tumechukua 7 na tumekupeni mishahara mikubwa kwa sababu mtoe kitu kikubwa. Si ndio Chagamba? Chagamba, sisi sajili zetu za ujanja ujanja. Tunachukua wachezaji hatuwajui, wakifika hapa wakifufuka ndo tunaanza kutamba. Kama hawajafufuka tunakimbiana hapa. Sijui unanielewa? Wakina AI wako wapi?
Yuko South Africa bado.
Boyeli yuko wapi?
Karudi nyumbani.
Musa Balakonte tukulala yuko wapi?
Alafu sijamuona akicheza.
Ukumuona eh?
Sijamuona akicheza.
Ukumuona?
Sijamuona.
Ukumuona?
Wao washakucheza.
Wakina Budo wako wapi?
Ameshatia juchuma ya kwanza huko.
Eh?
Yuko Saudi.
Wakina Dese wako wapi? Chagamba, ule ujumbe usikilizwe na usipende kumpangia mtu kipindi gani aongee. Mbona mwanzo alivyoongea hujamwambia, kwa nini sasa hivi umeongea? Eh? Angalia anachokiongea Manara. Manara kaongea mpira, kaenda kuongea mpaka mabadiliko la soka letu, wapi kuna shida. Chagamba, Manara kwenye ule ujumbe unamkosoa wapi?
Anasema kwenye transformation.
Angalia Chagamba kwenye mabadiliko ya makocha. Tuje kwetu sisi msimu huu, kaondoka Fadlu, kaingia nani? Matola kaenda kukaimu. Matola katoka wa pili huyo, si ndio? Kaingia Dimitar Pantev wangapi? Watatu.
Kabla
Katoka Dimitar Pantev, si ndio? Haya, kaingia nani? Steve Barker wangapi?
kuna mwingine umemsahau, Mzanzibari umemsahau.
Chagamba. Mzanzibari yule si mechi moja.
Hata kama lakini kwenye listi ya wale kwenye matokeo yumo.
Aya sawa, manake makocha watano.
Ndio. Hata msimu haujai.
Morocco, makocha hawa msimu hujaisha.
Ndio. Watano.
Chagamba, hiyo timu bora unaipata wapi?
Ni ngumu.
Eh? Kwenye makocha peke yake shida, sajili shida, uendeshaji shida. Chagamba, Manara unamkosoa wapi?
Tulikuwa sahihi kutolewa.
Chagamba, ule ujumbe sio wa Yanga peke yao. Manara kajitolea mfano yeye, kwa sababu Chagamba mfano mzuri ambao umeona kwa jamii unatakiwa uanze kwako. Yaani mfano mzuri kwa jamii unatakiwa kwanza uanze kujitolea wewe. Sijui unanielewa?
Kwa Miraji ile
Kwa hiyo Manara yeye kaongelea kule sehemu aliyokuwepo. Kama sisi tumefeli, na kitu kilichosababisha kufeli ndani ya misimu minne ni hiki, ni hiki, ni hiki.
Kila miezi 6 watu wanaingiza nondo mpya tena nyingi.
Kaenda kuizungumzia dabi kwenda Zanzibar, si ndio? Kaongea kwa upande wake yeye na uzoefu wake yeye.
Na ukizingatia akafanya kazi na
Umeona? Kaenda kuzungumzia kwenye mapato, miundombinu wa Zanzibar, watu watavyoingia, kaenda kuzungumzia upande wake yeye. Na ukija kuangalia Chagamba ni kweli, kwa sababu yale ni mawazo yake yeye. Yale ni mawazo yake yeye, kwa sababu yakubalike, yasikubalike, umeona?
mawazo yake bado yatabaki kuwa mawazo yake.
Yatabaki kuwa mawazo yake.
Lakini kama sio sahihi au sahihi, changanua wewe.
Umeona? Changanywa wewe sasa pale una mtu akili wapi?
Miraji.
Chagamba, hiyo ndo Yanga. Hivi vilabu viwili havipendi kusemwa, havipendi kuambiwa ukweli, lakini Yanga wamezidi. Sasa leo hii unakuta mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wanakwambia sisi tunataka tukamjibu Manara, tujue kadi yake kapata wapi, tujue tawi lake lipo wapi. Chagamba, yani wangezungumza tu Yaani wangeenda kutuonesha viongozi wao ni wa aina gani.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Sasa wewe Chagamba, Manara kapokelewa na wazee wa Yanga kafanywa mpaka dua.
Anaikumbuka hiyo.
Manara kapokelewa na viongozi wa Yanga wamempa mpaka usemaji. Sasa Chagamba, kama Manara kapokelewa na wazee kafanywa na dua.
Kadi alipewa.
Sasa Chagamba, sasa wewe unapoenda kuuliza, si ndio? Wewe unapoenda kukosoa, unatakiwa Chagamba uwaulize viongozi wako kwa sababu Mlimpaje kadi?
Mlimpaje kadi?
Sasa viongozi wako manake tayari washaanza kutuonesha ni watu wa aina gani. Maana yake nao na wanakurupuka.
Lakini Miraji,
Ndio maana wamekaa kimya. Na Manara alikuwa anasubiri waulize tu. Kwani wewe Manara umjui?
Amjibu.
Manara umjui?
Alikuwa anataka amjibu.
Manara, wewe Chagamba wewe.
Lakini Miraji, Mimi kuna jambo hapo.
Chagamba, tunakubali Manara na madhaifu yake. Ye ni binadamu, ndio maana kuna kipindi tunamkumbusha mkubwa hapa siko, kwa sababu yale ni mapungufu ya binadamu.
Hapo umechapia.
Hata mimi mara moja na mapungufu yangu, na pale napoteleza, mona wapo familia yangu, wapo ndugu zangu wananikumbusha. Mona mmoja hapo Mikidadi wa Mali Mikidadi, Brother Anthony kutoka USA, sijui unanielewa, wananikumbusha. Shaumali kutoka USA ni mshabiki wa Yanga, ananikumbusha mdogo wangu hapo umeteleza, au blaza hapo umeteleza, sijui unanielewa Chagamba. Hata Manara anapoteleza tunamkumbusha, hata kwa udogo, lakini tunamkumbusha. Lakini Chagamba, daraja la Manara liache kama la Manara.
Hilo mimi nakubaliana.
Hawa vijana wa sasa walichipukia, wewe Chagamba, wewe We achana na ule mwanamume.
Hakuna. Miraji.
Mimi nakwambia Chagamba, tumkosoe anapoteleza. Lakini Chagamba usiseme eti mimi namuweza. Wewe Chagamba.
Alafu Miraji. Alafu Miraji, ngoja. Mimi kuna jambo.
Kuna wamba wameshindwa pale.
Miraji,
Wewe bwana mdogo wewe.
Kuna jambo moja ambalo mimi hapa
Edi hawa watoto wadogo wa juzi, edi hawa kupewa maiki siku mbili tu na track zao mbili hiti wanajiona eti ile level yao. Wewe Yule anabidi bwana imetikisa nchi.
Miraji.
Yule anabidi bwana imetikisa nchi.
Miraji, kuna kitu kimoja ambacho alikizungumza.
Wewe wewe hujai kupiga hata siku moja, kila siku kujaza kwako Free Mandela.
Na hichi Na amelizungumza. Unatoa timu inaenda kucheza Zanzibar uwanja mdogo bado haujai. Mechi kati ya Simba na Esperance mechi kubwa uwanja haujai. Shida iko wapi? Lakini kuna kitu kimoja
Sasa Chagamba unamtoa akili Manara hapo wapi?
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli. Wasemaji wenu wanafeli bwana.
Unamtoa wapi Manara?
Yule bwana alikuwa
Akili. Chagamba, Simba haina ladha. Imepigwa tano, imepigwa tano, haina ladha. Manara ana Twitter Benjamin Mkapa. Hatwiti bure.
Kwa kiingilio.
Ana Twitter kwa kiingilio. Watu tunaenda kujaa pale. Manara anasimama juu anasema pataki ja Barcelona, aje Madrid, aje Madrid ile ya Raul Gonzalez.
Bayern Munich.
Hapa anakufa.
Bayern Munich ya Ribery, Robben.
Bayern Munich ya Ribery, ya Robben anakufa hapa.
Na Robben. Na mtu unaamini kweli.
Sijui unanielewa? Manara anasimama misuli inamtoka na ipo serious kweli. Watu tunaenda kujaa pale. Watu 15,000 National Ahli ameingia pale. Sijui unanielewa? FAR Rabat ameingia pale, JS kaingia pale. Watu 10,000 wakufika.
Miraji, kuna jambo
Afu unataka kujifanya eda wewe uona we.
Lakini Miraji, kuna jambo moja.
We, Chagamba, tumkosoe anapoteleza, lakini usijifananishe naye mzee wangu.
Kwenye uhamasishaji.
Kile chuma kingine.
Kwenye uhamasishaji.
Tunakubali kila kitu kina muda wake. Usasoma kweli, madogo janja ni muda wao, tunakubali. Lakini mzee wangu, lile daraja la kipekee.
Miraji, kuna jambo amelizungumza Manara pia, ili nimeliona lipo.
Ndio.
Simba mkifungwa nyie mechi imeuzwa.
Ndio.
Yanga wakifungwa wanakubali kwamba wamefungwa. Yaani ni ngumu sana kwa Simba kufungwa wakaamini kwamba ni mpira. Wao wanaamini kuna wachezaji wameuza na mna tabia kusema fulani kachukua pesa, hilo ni kweli mimi. Yaani kwamba nyie mkipigwa
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Chagamba. Yanga wanaangalia na mechi gani wamefungwa. Sijui unanielewa, wanaangalia Na mechi ambayo waliofungwa.
na mechi wamefungwa.
Hata sisi tunaangalia na mechi waliofungwa. Chagamba, kwa misimu minne hii tuliofanya vibaya, wachezaji wengi wa Simba walikuwa sio waaminifu.
Walikuwa sio waaminifu.
Haki ya Mungu nakwambia, wallahi wa billahi, Chagamba mimi nimefunga. Mimi nimefunga Chagamba. Sijui unanielewa. Hii misimu minne tuliofanya vibaya, 90% ya wachezaji wa Simba wengi walikuwa sio waaminifu.
Walikuwa sio waaminifu.
Mimi nakwambia Chagamba, wallahi wa billahi Chagamba.
Kwa wale ndio wamewaacha mkawa mnaamini mkipoteza wamewauzia.
Chagamba wengi walikuwa sio waaminifu na wana viwango vizuri. Wewe sasa hivi waone kwenye matimu yao mengine. Wanashindwa kufanya ujinga wao kwa sababu wanajua kule hakuna mzigo. Sijui unanielewa, mizigo ipo huku Chagamba. Wachezaji wengi tuliomiliki hapa kati sio waaminifu. Wallahi nakwambia Chagamba. Walikuwa wanatupigisha shoti maksudi. Wala sio uongo. Mpaka viongozi Chagamba, bwa mdogo Ba mdogo akuongea kama viongozi walikuwa na shida.
Aliongea.
Ha?
Aliongea.
Kiongozi wetu Magoli akuongea viongozi wana shida.
Aliongea.
Sasa Chagamba unakataa vipi Chagamba sisi kama mchezo huu 1 2 3 kazingua?
Hata nyinyi wenyewe mnachangia kupigishana show.
Sasa Chagamba kama viongozi wanatoka mbele wanatuambia sasa hivi hali imetulia, kweli tulikuwa tuna migogoro.
Maana yake ilikuwa haijatulia.
Sasa hivi tunakula sehemu moja. Tunacheza shirikisho, ba mdogo anaongea hiyo kauli pale kwenye uwanja KMC. Uongo?
Kweli.
Magoli kaongea lini?
Juzi tu.
Sasa Chagamba unakataa nini sasa iko kitu? Wewe unakataa nini? Tena mtu anakwambia kabisa wapo viongozi tukifanya vibaya wanafurahi. Sasa Chagamba kama mtu mkubwa ana kila kitu. Wewe unavyofikiri Chagamba anafurahi tu kufurahi? Au siki kwenye baadhi ya matukio sisi kupoteza huo mchezo?
Kwamba mnaweza mkawa mnapigishana shoti na viongozi wenu.
Wewe Chagamba wewe, Chagamba wewe, Chagamba. Hakuna timu inayokubali tumefungwa kwa halali kama Simba. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba. Wallahi wa billahi. Mimi nakwambia Chagamba. Yaani sisi sasa hivi Chagamba unatuona kama tumesheki kwa sababu Chagamba ni muda mwingi hatuna lile taji ambalo la kutamba. Ngao sio taji la kutamba.
Kwa mna visingizio vingi.
Mapinduzi sio taji la kutamba. Sijui na muungano sio taji la kutamba. Mataji ya kutamba hapa ndani yapo mawili tu.
FA, NBC huko.
FA, NBC. Basi subiri moja hapo tuchukue, afu angalia mashabiki wa Simba akili ikitulia.
Ako hapa sasa hivi akili bado.
Akili haijatulia kwa sababu Chagamba tuna muda mrefu.
Lakini Miraji, kuna hili lingine la mwisho, twende haraka haraka. Kumbe kukwama kwa mabadiliko, I mean transformation, kunasababishwa na watu wachache sana kwenye hizi timu ndani kwa sababu ya mafanikio yao binafsi.
Chagamba, umemwona Manara? Manara anazijua Simba na Yanga nje ndani.
Kwa sababu kaishi ndani kote.
Oya, anazijua Simba na Yanga nje ndani na anajua viongozi wa Simba na Yanga nje ndani. Anao ushabiki hatukatai. Chagamba, mimi nimeziona interview nyingi za Manara alizozifanya. Kipindi anatoka Simba anaenda Yanga. Manara ndo alitupa sisi jina la Makolo. Mbona Yanga hawakutoa jina ambalo linalotuuma zaidi ya kutoa mwenyewe Manara? Yanga jina gani sasa hivi litoe la Manara, wana jina gani la kututania sisi?
Alipo.
Manara nimemuona akafanya interview kuilinda brand ya Yanga, ambayo interview bora. Manara nimeona analinda wachezaji wa Yanga, interview bora. Manara nimeona mona analinda mahusiano ya utani wa Simba na Yanga. Moja hapo mpaka anatupa jina la Makolo. Nimeona interview bora, lakini interview alofanya juzi hii namba 1 kwenye ubora. Hii namba 1. Mimi nakwambia Chagamba.
Sio namba moja kwa sababu kawasema Yanga.
Mimi nakwambia Chagamba, ule ujumbe sio wa Yanga peke yao. Tena nakwambiaje, ule ujumbe si ndio unatuhusu zaidi kuliko Yanga.
Wa Manara.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Sisi ndo tumeteleza pakubwa, au wengine hawawezi, sisi tukiteleza. Yaani ukimsikiliza vizuri unamwona kabisa Manara ilikombola kaenda kulipiga upande wa pili, kwa sababu sisi tunajua pale kaenda kikazi na hayupo peke yake, wapo wengi, kwani hawajui?
Lakini mbona ameaje anasema kabisa kwamba yeye Yanga Afrika.
Au hawajui? Kwa nasubiri. Chagamba bwana wewe, bwana wewe. Manara Yanga kaanza lini bwana wewe?
Yanga yule.
Wewe Chagamba wewe.
Muda tu. Tena kuna mtu aliwahi kumshtua zamani.
Wewe Manara alishatarisha mpaka maisha yake kuitetea Simba. Afu na kuniambia alikuja kikazi tu Simba. Mbona Yanga hatarishi maisha yake? Simba Manara alishafanya vitu mpaka kuhatarisha maisha yake kutetea Simba. Braza, kikazi huwezi ukafika hatua hiyo, si tunawaona wengine. Kwani wapo wangapi pale wanafanya kazi na wanajua kabisa huyu mnyama? Wangapi wapo pale? Kwa hiyo wamemwona Manara tu.
Sema viongozi wenu.
Chagamba wanatakiwa waangalie kazi. Mbona zinakwenda? Vijana wanafanya kazi. Yaani sisi tunafurahi kweli, tuna mbegu ambazo zilokuwa bora kokote tukizipanda zinaota.
Kumbe
Wao wenyewe wanajua hii mbegu ya jirani, hii mbegu ya jirani. Manara mtaani yule, ule ujumbe aliongea akatufikishia sisi.
Simba
Hey, kwani Manara kwenda kuizungumzia dabi kama imepoteza ladha? Chagamba kakosea wapi? Dabi ladha tunapoteza sisi.
ambao hamleti ushindani.
Chagamba, ndio maana juzi tulimaliza furaha zetu kutolewa kwa Yanga, kwa sababu tunajua kabisa kwenye dabi Yanga tumuwezi.
Inaweza ikatokea lolote mkalia.
Hey, bora tumalize hapa hapa alipotolewa.
Kwa sababu
Lakini kama tungekuwa tunamweza kwenye dabi, wala tusingechekelea sana.
mngesema ngoja aje.
Tungesemaje?
Umemaliza huko, eh? Njoo sasa na huko.
Mmemaliza huko, njoeni huku.
Sasa
Maanake huku ndo tungefurahi sana. Lakini Chagamba, angalia, watu walifanya masherehe, watu walichinja makuku, mambuzi, mani.
kwani
Baada ya Yanga kufanyaje? Kutolewa, kwa sababu tunajua huko tumwezi tumalize pale furaha. Chagamba kakosea wapi kusema dabi inakosa ladha? Ule ujumbe wetu sisi kafikisha kwa viongozi wa Simba. Hivyo leo hii Chagamba tunakweza Zanzibar, Yanga katuchukua. Chagamba utaumia kwa sababu matokeo ya dakika 90. Lakini hauwezi kuumia kwa matokeo ya dabi. Unajua Chagamba kuna kuumia kwa matokeo ya dabi ujue. Alafu kuna kuumia matokeo ya dakika 90. Sisi tutaumia matokeo ya dakika 90. Hatuwezi kuumia kwa matokeo ya dabi kwa sababu ile ladha ya dabi Chagamba ushapigwa mara sita ya saba unaumia vipi?
yenyewe ishaondoka. Yaani sita zote hizo moja, mbili, tatu.
Viboko sita, viboko sita umechapwa huna nguo. Chagamba cha saba Kidondokee juu wetu useme ndo utasikia maumivu.
juu pale. Haiwezekani.
Sisi tutaumia kupoteza pointi 3, tutaumia matokeo ya dakika 90, nani kakosea, nani alikuwa chini, sijui unanielewa. Kwenye mchezo wa mpira hivyo vitu vipo kwa sababu ndio mchezo wa makosa, lakini Chagamba hatuwezi kuumia kwa ladha ya dabi. Sasa Manara hapo kakosea wapi? Wakati ule ujumbe anafikishia viongozi wa Simba, wao ndo wanapoteza ladha ya dabi. Ndio maana watu sasa hivi hawaumii kupitiliza kwa kuhusu dabi. Tumeenda kuchekelea Yanga alivyotolewa hapo na nani Champions League.
Ndio furaha ilobaki.
Sasa kama unaikosa hilo unaipata nyingine iko wapi? Jamani, maliza kama furaha zetu za Simba Day. Ukipata Simba Day maliza.
Ukitoka hapo ligi inaanza.
Ligi inaanza. Kwa hiyo hata ukipata kilio, mimi nilianza kucheka.
Nilishacheka tayari.
Nilishacheka ndio kama juzi tumefurahi yote. Kwa hiyo Yanga hata kama akienda kutuchukua. Chagamba tutaumia matokeo ya dakika 90, lakini hatuwezi kuumia kwa matokeo ya dabi. Manara Chagamba alindwe na ule ujumbe wake ufanywe kazi.
Manara
kwa klabu yoyote yenye malengo ya Champions League kufanya vizuri, Manara alindwe na ule ujumbe wake ufanywe kazi. Tena mimi nawaomba viongozi wangu waache tofauti mona walizokuwa nazo wao na Manara. Waache wakasikilize maneno aliongea Manara.
Yaani wasikilize kile
Alafu na waomba ule ujumbe ufanywe kazi. Bora tusajili wachezaji 7, tuwalipe gharama kubwa, lakini wanatupa kitu kikubwa. Na wajue wao ndio wamepoteza ladha ya dabi. Hata tukichukuliwa mara 7 tutaumia matokeo ya dakika 90. Hilo walijue. Maona na michongo yao wanatuletea kukwamisha 1 2 3, wao wenyewe ndio wanasababisha. Sasa kakosea wapi yule mwanamume?
Ujumbe umfikie kila mmoja ambaye
kwa sababu yeye wa nyumbani sikaje kikazi. Kwani wao wenyewe si wanasema wana wao huku? Si wanasema wapo wao. Kwani sisi tumewapinga?
Hamjawapinga.
Sisi tunaona wao kazi zao wanafanya. Kwani wao kazi waliokuwepo sisi wanaosema wao kazi hawafanyi?
Wanafanya.
Sasa shida ipo wapi? Manara ipo kazini, mwache afanye kazi. Lakini Manara katarisha maisha kuitetea Simba. Hebu niambie wapi Manara katarisha maisha yake kuitetea Yanga?
Atafuatilia.
Yupo kikazi pale baba katika mapenzi hayahamishiki duniani kote, ni mapenzi ya mpira. Yaani wewe ukiwa mnyama mnyama. Wewe ulete story ya babu ya baba, wewe mnyama mnyama Chagamba.
Itabaki hivi.
Yaani kwa sababu Manara babake kacheza Yanga na yeye ndo awe Yanga. Hakuna kitu kama hiko. Mimi nakwambia hakuna kitu kama hiko.
Ukipata muda wako wa kutosha, nenda pale kwenye YouTube account ya YouTube channel ya Crown Media. Utakuta hizo interview ziko hizi pale. Anza kuangalia ya kwanza, angalia na ya pili, kuna kitu kikubwa sana utakipata. Lakini ukienda kuangalia kiuadui, utatoka umemchukia zaidi Haji Sunday Manara. Mheshimiwa, mimi namuita mheshimiwa wangu Haji Sunday Manara, diwani wangu pale nyumbani. Shukrani sana kwa kufuatilia.